Ubunifu ni jambo moja, lakini kupata mbunifu ni jambo la pili, lakini kukuza ubunifu ni jambo jingine kabisa. Hapa tumekutana na kijana Salum ambaye ni kijana wa Kitanzania na ni msomi wa chuo cha DIT ambaye yeye ameweza kufanya ubunifu wa kutengeneza kifaa ama ndege isiyokuwa na rubani yenye uwezo wa kumwagilia dawa katika shamba. Karibu tumsikilize Salum, ana yapi ya kutuambia.
Sababu iliyopelekea mimi kubuni hichi kifaa, siku moja nilimtembelea mzee wangu analima. Nilimtembelea mzee wangu analima, aliniamsha asubuhi na mapema sana kwa ajili ya kumwagilia dawa kwenye miembe. Na njia ambayo tulikuwa tunatumia kumwagilia dawa kwenye miembe ilikuwa ni zile backpack spray yenyewe anasema. Unavaa nyuma hivi ya hydraulic, unatia dawa alafu unavuta mashine unapulizia. Ile ilituchukua masaa 3 mpaka 4 kwa ajili ya kumwagilia dawa kwenye miembe. Nikafikiria, je, hakuna njia mbadala ambayo mimi inaweza ikanirahisishia kwamba niwe nafanya kazi nyingine huku ukiwa miembe na yanamwagiliwa dawa? Ndo nikafikiria kubuni hichi kifaa. Hii ni prototype ambayo nilibuni na inamwagilia kwa lita 1. Hii ya chini ndo tanki yenyewe ambayo inachukua hiyo chemical. Inachukua hiyo dawa, unaingizia dawa, na hii part hii ni ya receiver, ku receive hizo command ambazo kama sasa hizo unataka kumwagilia au sasa hutaki kumwagilia, kwa sababu haimwagii vivi mpaka mwenyewe uiamrishe. Alafu humo ndani ndo na contain hizo pump ambazo zinaweza kaitoa hiyo dawa ikaenda kaitoa nje kwenye hizi mirija ambao unaweza ukaweka spring hapa ikawa inamwagilia.
Pia tungependa kufahamu kwamba ulitumia muda gani kutengeneza kifaa hiki, lakini mbali ya kutumia muda huo, labda pengine changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo wakati wa kutengeneza kifaa hichi?
Hii ilifuata schedule ya chuo. Schedule ya chuo ilikuwa inachukua ni mwaka mmoja, lakini miezi 3 ya mwanzo mnafanya proposal, miezi 3 ya mwisho ndo mnatengeneza kifaa. Kwa hiyo nilichukua kama mwaka mmoja au miezi 3 kwa ajili ya kutengeneza kifaa. Kutokana na changamoto ya muda ambao chuo wametupa na pia kutokana na uandikaji wa proposal ya kitabu.
Sasa wewe kwa ubunifu uliofanya huu ni njia rahisi ya kurahisisha katika upambanaji wa wadudu katika mazao. Ni vipi utaweza kuwa chachu ya msaada kwa wakulima?
Lengo kubwa ni kusaidia wakulima kwa ajili ya kuzalisha mazao bora na mengi sana. Kwa sasa nilipotengeza chuo walinizawadia zawadi, wakanipa na vyeti kwamba nimeshinda ubunifu kwa mwaka 2018 ambao tulikuwa tunasoma. Kwa hiyo chuo wana company kama wana company wanaanzisha, kwa wanahitaji ubunifu zaidi kwa ajili ya kuuza vifaa, na miongoni mwa na vifaa ambavyo wanataka kuuza ikiwemo na hizi drone ambazo zinamwagilia dawa kwenye mashamba. Gharama nzima kifaa inaweza kachukua 1,200,000 mpaka 1,500,000 kwa hii, kwa ya kubeba lita ndogo ndogo hizi. Kwa lita kubwa inaweza kazidi hapo gharama yake.
Mbali ya hayo pia tungehitaji kufahamu kwamba kifaa hichi ambacho umekifanyia ubunifu kishaanza kufanya majaribio ama kufanya kazi.
Nishakitesti sehemu nyingi tu, tushaenda kwenye exhibition nyingi za ERB, nilishaenda kuparticipate, nika participate ERB 2, nilienda chuo walinialika sehemu, pia tukafanya majaribio, tukaonesha watu, watu wakatoa mawazo yao. Kwa hiyo nilishakitesti, kinafanya kazi tu vizuri, kwa lita 1 kinamwagilia bila wasiwasi wote.
Kwa serikali nzima unaweza ukatoa ushauri gani hasa vijana kama nyinyi mnapobuni mambo, lakini mara kadhaa tunashuhudia mnashindwa kusaidiwa katika ubunifu wenu?
Ushauri wangu kwa rais na wanasiasa kwa ujumla kwamba tuwatumie wabunifu vizuri, ikiwezekana zianzishwe hizi siku maalum, hizi exhibition kama mashindano, kuwachukua wabunifu wote ambao wapo Tanzania tuweze kuangalia uwezo wao kwa ujumla, ili tujue nini tunakifanya Tanzania na nani tunaye na uwezo gani, ili tuweze kuwasaidia waweze kusaidia nchi.
Na Umeweza kumsikia kwa kile alichotuelezea. Kwa simulizi na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini usikose kufuatilia YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Usikose kufuatilia akaunti zetu za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mikandaba.